Karibu sana mdogo wangu.
Asante sana dada.
Za huko nyumbani ukotoka?
Uko nzuri sana, namshukuru Mungu alhamdulillah.
Wanaendeleaje nyumbani?
Hauko wazima sijui nyinyi hapa.
Wanasemaje huko?
Huko hawana sehemu, wamekumisi tu sana.
Mimi pia nimewamisi sana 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 mdogo wangu, yani nimewamisi sana, sikwambie mtu.
Kweli? Fanya mpango uje.
Inshallah Mungu akijalia nitakuja. Nani? Hata hivyo nimefurahi sana umekuja.
Ndio.
Maana niko peke yangu hapa, nani shemeji yako kasafiri, katoka kidogo kikazi. Niko peke yangu hapa, kwa hiyo nimefurahi sana ulivyokuja, angalau tuwe wawili, nisaidie saidie kazi za hapa ndani, si unajua tena dadako. Lakini yote tisa, pia kuna rafiki wa shemeji yako nilikuwa naye hapa, sema naye katoka kaenda kwenye, ana mambo yake ya changamoto zake zinamsumbua, katoka kidogo na yeye kaenda huko kwenye mihangaiko yake.
Sema dada, mimi sikai sana hapa. Lazima nitakaa miezi kadhaa nitaondoka.
Unakaa muda gani? Unaharakia nini? Kwani huko nyumbani kuna nini cha kukimbiza?
Kuna unajua dada, kuna mambo natakiwa nifuatilie.
Mambo gani?
Kuna mambo natakiwa nifuatilie kikazi, si unajua?
Wewe mdogo wangu wewe.
Kweli dada.
Haya bana. Kwa hiyo sasa ngoja basi nikuandalie chochote hapa nikupe.
Basi sawa.
Haya poa, nisubiri hapo.
Haya.
Hivi jana kaka ulikuwa unaongea na nani pale getini?
Nani mimi?
Ndio.
Nilikuwa naongea na simu.
Simu ulikuwa hujaishika.
Ndugu yangu, kwa na simu kuna mtu kunaongea naye yule ambaye nilikwambia jana paka nikakutuma kule. Nilikuwa naongea naye.
Simu sasa ulishikaje wakati mikono uliweka hivi?
Uoni?
Na brother, siku hizi ushaanza kuchizika.
Mdogo wangu anaweza kunitusi tena?
Ushaanza kuchizika.
Yaani mdogo wangu kabisa yani unanishusha thamani kabisa kisa uganga ambao ulikuwa nao mimi hapa au?
Maana jana simu ilikuwa ndani, wewe unasema unaongea na simu. Simu gani?
Hivi Karimu mdogo wangu. Kabisa mimi kaka yangu kabisa nimekuzidi umri. Nimekuzidi miaka kibao yani. Ana bado ananitukana.
Kwa hiyo ndio hivyo mimi nishakwambia yani hayo masuala ya uganga wewe acha unielewi.
Masuala ya uganga, uganga yani ulikuwa ni wa kwako. Umeona? Mimi nimekava tu nafasi yako wewe hapo.
Yaani uganga mimi sihusikani nao.
Karimu mdogo wangu.
Unaonekana kiherehere sana eh? Unaweza kufuatilia maisha ya watu, unajifanya mwokozi. Nitakupoteza.
Wewe ni nani na umefuata nini nyumbani kwangu? Eh? Na unanitafutia nini mimi? Hmm?
Achana na maisha Mziwanda.
Mm. Pause. Hivyo.
Hivi wewe Kigagula, umefuata nini nyumbani kwangu?
Usinipazie sauti, kapazie sauti hao vijagula wenzio, sio mimi.
Hivi wewe unajua ile pete ina thamani kiasi gani? Japokuwa ile pete ni ya mdogo wako, lakini mi naitaka. Alafu kuhusu Mziwanda mimi sitomsaidia. Nitachukua ile pete nitaondoka nao huko nikawape mababu zangu waniongezee nguvu.
Hiyo ni kawaida ya kila binadamu, na una tamaa sana. Kwa niambie kitu gani unachokitaka ili uachane na maisha Mziwanda.
Nataka kitu chako cha thamani. Cha kwanza kabisa naitaka ile pete ya Mziwanda ambayo aliyoiokota pale. Pili, nataka hiyo hapo ulivaa kichwani.
Hakika nimeamini binadamu mna tamaa sana. Sawa.
Naongea kichwa kisichokuwa na ubongo.
Achana na ile pete. Dili tu na hicho kitu. Pete achana nayo. La sivyo nitakugeuza kuku.
Hautaweza kunifanya chochote kile.
Naenda. Rudie tena.
Mwanangu Sabaya, kusema kweli kazi yako ni ngumu sana mwanangu.
Kazi yangu ngumu.
Kwa sababu inafikia mpaka hatua yule jini ananifuata nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu kabisa ananifuata yule jini.
Niambie mpaka jini akakufuata mpaka wewe tena nyumbani.
Jini kanifuata mpaka nyumbani mwanangu.
Na alipofika kukwambiaje?
Akasema nisimfuatilie Mziwanda na nisifuatilie maisha yake kabisa Mziwanda. Na nisimsaidie chochote yani.
Maisha yako noma tu. Hataki kumsaidia Mziwanda.
Yaani kifupi ndio hicho.
Na vipi kuhusu maamuzi yako?
Maamuzi yangu mimi hapa lazima nimsaidie Mziwanda maana ni rafiki yangu sana.
Basi kama ndio hivyo umeshaamua kugombana naye, sio mbaya. Na kingine ni kwamba alishasema twende na kitu cha thamani kutoka kwake. Ushatuambia twende na kitu cha thamani, tuje nacho kwako. Haya vipi sasa Mziwanda ameshindwa kukipata kile kitu kutoka kwa jini?
Pete si anayo?
Pete anayo.
Yaani tuhangaika kati pete anayo.
Unakumbuka siku ile tumejaribu kuvua haivuki pete. Unafanyaje?
Itavuka tu.
Akametavuka mimi nikuachie wewe hilo jambo basi sawa.
Mwanangu, hiyo pete itavuka tu.
Sawa, mimi hapo mimi shida yangu Mziwanda asaidiwe na uwezo wako mimi naujua ulishanisaidia mara ya kwanza.
Ndio.
Niambie kwanza nije naye lini?
Ijumaa ndio itakuwa vizuri sana.
Ijumaa. Basi sawa. Ngoja nikuache kwanza, si unajua tena.
Nakuona leo kanzu.
Niko na mtoto wa Kiarabu juu. Siwazi. Ngoja niende hivi.
Oh, Sabaya. Salimia shemeji bwana.
Nitakuletea picha. OMK.
No.
Yaani nimeacha mambo yangu yote, kila kitu mimi nimekata leo. Nimekufuata wewe. Unazo utakaonipa. Mimi nataka nione.
Ujana mwanangu ana majitia kufuli yani. Unajua. Nataka kuoa kwanza umejipanga mtoto tu sija kashinda njaa.
Mimi kujipanga uhakika mwanangu. Yaani mchumba kasimama hivi mimi niko hapa mimi nisisubiri.
Kwanza ngoja kwanza katisha kauli. Wewe mtoto vile vitu vipo. Unajua unahitajika. Unajua mwanamke ni pambo la nyumba bwana. Unajua sio unakuja hata shemeji tu hiyo hiyo.
Wewe sasa unamjua lakini sababu nilivyo.
Nakujua.
Babu sina kazi mbovu.
Mzee wa
Naelewa kumbe yangu. Chumba imesimama hivi. Kwanza nimekutana naye. Kuna sehemu yake anapenda kukaa. Tena penyewe tunavotoka inabidi ukaonane naye.
Sasa tunasubiri nini?
Wenzetu. Ukamuone au unasemaje?
Ni tayari.
Sasa wewe nini uone? Angalia mtoto ule wewe angalia pale niambie chuma kile.
Unajua serikali inakataza jambo lina maana. Yaani ina maana. Ushaanza kula miadarati.
Mwanangu siniambie mbaya. Ina maana chuma kile mwanangu wewe MK, ina maana yule mtoto mbaya yule.
Ushaanza kuvuta bange.
Kwa mwanangu ina maana uone kweli yule demu muone pale yule.
Acha basi.
Wewe ndo wale na kina Kado wale. Kado nimempigia picha na kuja kumuonyesha ambia amuone. Na sasa hivi
Sikia sasa, tafuta mshenga.
Oh, MK njoo. Ina maana mimi ndo mgonjwa wa macho au wewe ndo mgonjwa wa macho? Yaani demu si yule pale, yule si demu yule. Oh, MK wewe. Shughuli ishaingia Masai tena disco alichezeki ile.
Jajizi huyo.
Ungesema shida muonekano, hapana, ili ni jini, maana kuhusu mvuto nsidanganye, kwa hilo najiamini. Atoma ex wangu wakati tunatongozana aliniulize nawezekanaje nikawa single mtu kama mimi. Wenzangu simu za wapenzi wao zikauki, ila nikideti mimi kwangu inakuwa tofauti. Hajali kama niko mzima au maututi, hata nijinyamazishe kutwa nzima sitafuti. Unacho simfuatilie, wenda mani.